Karibu katika muhtasari wa matukio yaliyojiri ndani ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kipindi cha mwezi Oktoba, kama yanavyoletwa kwako nami Omari Mtamike. Tuanzie mkoani Pwani. Serikali imebainisha kuwa uwekezaji wa ufugaji wa samaki utasaidia kuongeza malighafi kwenye viwanda vya uchakataji wa samaki. Hayo yamebainishwa na Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki.
Kwa sasa tuna viwanda ambavyo ni vingi kidogo. Ukanda wa Ziwa Victoria tuna viwanda vingi, hata ukanda wa bahari tuna viwanda ingawa sio vingi, lakini vinazalisha chini ya kiwango kwa sababu ya kukosa malighafi. Sasa wawekezaji kama hawa sisi tunaamini watakapowekeza kwa kiasi kikubwa kwa uwezo wao ambao wanataka kuwekeza hapa ndani, wanaweza pia wakapeleka bidhaa hizo ikawa malighafi kwenye viwanda ambavyo kwa sasa wanapata samaki sio kwa wingi kama ambavyo wametarajia.
Jijini Dodoma, Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega amesema kuwa malalamiko yaliyojitokeza hivi karibuni ya kupanda kwa bei ya nyama nchini yanaashiria ukuaji wa sekta hiyo.
Kilio kile ni ishara nzuri sana kwetu. Kwa nini, mwenyekiti? Kwa sababu ni ukuaji wa sekta ambayo ilikuwa huwezi kuisikia inasemwa, lakini leo inakuwa ni mjadala. Kwa hivyo tunaamini wafugaji wetu sasa ni wakati mzuri sana kwao wa kuvuna na kuuza mifugo yao, kwa sababu zamani walikuwa na kilio cha kusema, mnatuambia tuvune tukauze, tunaenda kuuza wapi?
Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki amesema kuwa ni muhimu kuweka kipaumbele kwenye uwekezaji katika tasnia ya uzalishaji wa maziwa ili nchi iweze kuuza maziwa nje ya nchi.
Kwa kweli unahitajika uwekezaji wa kutosha kwenye haya maeneo ili tuweze kuongeza uzalishaji na hata haya matatizo mengine ambayo tumeyazungumza kwamba bwana tuna maziwa ya hapa ndani tu, kwa nini hatuwezi kuuza nje? Swala ni uwekezaji kwenye sectors hizi. Tukikaa vizuri hapa, sisi tunaamini tunaweza kutatua matatizo mengi sana yanayohusiana na hii sekta ndogo ya maziwa, lakini pia yanayohusiana na uzalishaji kwenye hizi sekta zetu.
Wakati huo huo, Waziri Ndaki amewaagiza watendaji wakuu wa wizara hiyo kuhakikisha makusanyo ya maduhuli yanafikia malengo ya bajeti ya mwaka wa fedha 2021 2022.
Inaonesha tatizo ni kubwa na namna ya kukusanya pesa huko kwenye ground, wala sio makao makuu. Sababu zinazotajwa na watu wetu wanaokusanya ni sababu zilizokuwepo mwaka jana, ni sababu zilizokuwepo mwaka juzi, ni sababu zilizokuwepo miaka ya nyuma. Lakini pamoja na kuwepo hizo sababu, bado tulikusanya. Matatizo tunayoyataja hayawezi kuwa kutuleta kwenye hiki kiwango.
Serikali imesema kuwa kiwango cha uzalishaji wa mazao ya mifugo na uvuvi na matumizi yake kimeongezeka ukilinganisha na kile kilichokuwepo mwaka 2020. Hayo yamebainishwa na Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia sekta ya uvuvi, Daktari Rashid Tamatama, wakati akisoma taarifa ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwenye ufunguzi wa maadhimisho ya kitaifa ya Siku ya Chakula Duniani yaliyofanyika mkoani Kilimanjaro.
Katika mwaka 2021 sekta ya uvuvi ilikuwa kwa kiwango cha asilimia 1.5 na kuchangia pato la taifa kwa asilimia 1.71. Uzalishaji wa samaki kutoka maji ya asili kwa mwaka 2021 umefikia takriban tani 372,000, na katika uzalishaji wa mazao ya viumbe, yaani ufugaji wa samaki kufikia tani 20,355. Hata hivyo, wastani wa ulaji wa samaki kwa mtu kwa mwaka hapa nchini umeongezeka kutoka kilo 8.2 kwa mtu kwa mwaka mwaka 18-19 na kufikia kilo 8.5 mwaka 2020. Katika kipindi cha mwaka 2021 uzalishaji wa maziwa umefikia lita bilioni 3.4 ikilinganishwa na lita bilioni 3.1 zilizozalishwa katika kipindi cha mwaka 19-20.
Serikali Amebainisha njia sahihi na bora za mfugaji kupata maeneo kwa ajili ya kupanda malisho ya mifugo. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi wa idara ya uendelezaji wa maeneo ya malisho na rasilimali za vyakula vya mifugo, Daktari Asimwe Rwiguza.
Maeneo ya malisho unaweza ukayapata kwa njia kama tatu tofauti. Njia ya kwanza kabisa ambayo ni kubwa na ni rahisi na ambayo ningewashauri wafugaji muitumie ni kupata maeneo ya kwako mfugaji, eneo binafsi ambalo unaweza ukalipata aidha kwa kununua au kwa kurithi kutoka kwenye familia. Eneo hilo ambalo utakuwa umelipata kwa njia hiyo ya kununua au ya kurithi linakuwa ni mali yako binafsi wewe kama mfugaji. Kwa hiyo utakuwa una uhuru wa kuweka mifugo yako kule na kupanda malisho na kuendeleza lile eneo lako kama mfugaji. Njia ya pili ni yale maeneo ambayo yanapatikana kwa kutengwa kwenye mpango wa matumizi ya ardhi katika ardhi ya kijiji. Tunafahamu kabisa asilimia kubwa ya ardhi nchini iko kwenye vijiji vyetu. Vijiji ndio vina maeneo. Kwa hiyo serikali ya kijiji inaweka mpango wa matumizi ya ardhi ambapo shughuli zote za uchumi kwenye kijiji zinatengewa maeneo.
Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega, amesema kuwa serikali imejipanga kuhakikisha dagaa wa Kigoma wanakuwa ni zao la kimkakati kibiashara litakalovutia uwekezaji na kusisimua uchumi.
Kwa hivyo nataka niwahakikishie ya kwamba nimewaelekeza na kuwashauri wenzetu wa mkoa na halmashauri ya wilaya ya kwamba mazungumzo ya watu wa Kigoma wanapokaa katika vikao vya kiuongozi, iwe vya kiserikali, vya mashauriano, viwe ni vya madiwani, viwe ni vya biashara, majadiliano yetu yote ni dagaa la Kigoma, dagaa la Kigoma, dagaa la Kigoma. Wazo na mikakati yetu ni kuifanya Kigoma iinuke, na zao letu la kimkakati ni dagaa.
Akiwa huko huko mkoani Kigoma, Mheshimiwa Ulega amewataka wavuvi wanaofanya shughuli zao katika Ziwa Tanganyika kutunza mazalia ya samaki ili waweze kuzaliana na hatimaye kuongezeka.
Sasa leo nimekuja kwa dhumuni la kuona kazi kubwa na nzuri mlioifanya ya utunzaji wa maeneo ya mazalia ya samaki. Hapa Buhingu katika vijiji vyenu vitano mmetenga eneo la kilomita za mraba 5 mashariki na magharibi, kusini na kaskazini mwa kijiji chenu katika eneo la ziwa. Mmelitunza eneo hili kwa dhumuni la kuhakikisha kwamba mazalia ya samaki yasiguswe ili mpate mazao zaidi. Naomba niwapongeze viongozi na ninyi wanakijiji wote katika kata hii ya Buhingu. Hongereni kwa uamuzi huo mkubwa na mzuri sana. Hongereni sana.
Tuhitimishe yaliyojiri kwa kurejea hapa jijini Dodoma ambako Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki amewataka watendaji na watumishi wa wizara yake kuendelea kufanya kazi kwa umoja na mshikamano ili waweze kuwahudumia wananchi ipasavyo.
Cha kwanza kabisa nilichokiona ni kwamba bado tunafanya kazi kama timu, na kwamba hakuna idara inayojifungia peke yake alafu ikaanza kufanya mambo yake. Tunafanya kazi kama timu, tunashirikiana kwa pamoja, na kama kuna changamoto tunazitatua kwa pamoja. Sasa wito wangu tunavyoendelea kule mbele, kwanza ni muhimu sana kuendelea kufanya kazi kama timu moja. Sisi tunafanya kazi tuliyoaminiwa na serikali. Hii ni kazi ya wananchi. Hakuna mtu anayefanya kazi ya kwake, na kwa hiyo kufanikiwa kwa kazi hizi ni kufanikiwa kwa wananchi.
Kufika hapo, yaliyojiri kwa mwezi Oktoba hayana la ziada. Kwa niaba ya wote waliosikika, kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, naitwa Omari Mtamike.